Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunapozungumzia mtazamo wa Uislamu kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu, Uislamu ni dini ambayo inatawala maisha yote ya mwanadamu, ya Muislamu. Sisi Waislamu sasa hivi kuna baadhi ya sehemu tunasema ni Waislamu, lakini kuna baadhi nyingine tunasema huku bwana hakuna Uislamu. Sio kweli. Uislamu, mfumo wako wote wa maisha unatawaliwa na Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya iliyopo katika surati Al-Baqara aya 208, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, siingie nusu nusu. Sichague eneo unaweza kufanyia kazi kwamba naweza kufanya Kiislamu, nyingine nitaishi bila Kiislamu, la. Lakini Mwenyezi Mungu akatutahadharisha na kosa ambalo lilifanywa na baba yetu Adam, akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani. Shaitani siku zote hatumuoni, anatuachia nyayo zake tunazifuata. Na ndio maana atakuwa na nafasi kubwa ya kutukana siku ya Kiyama kwamba uliniona mimi nimekuambia uingie katika riba, umeniona mimi, bali anakuachia nyayo zake utazifuata na hatimaye unaingia katika haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema wala msifuate nyayo za shetani, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Tunapozungumzia halal katika Uislamu, ainisho lake kwa wepesi kabisa, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha hicho ni halal. Na haramu maana yake ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekiharamisha. Utavijuaje? Ni lazima usome, ni lazima ufuatilie. Na hapa nadhani wazungumzaji waliotangulia wamegusia swala la kuwa na elimu inayohusiana na halali na haramu katika Uislamu. Aidha, Qur'an imekuja na mafundisho yanayotufahamisha nini maana ya halali ambayo tunaizungumzia. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Baqara aya 168, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vyote vilivyoko ardhini, halalan, ambavyo ni halali, tayyiban, vilivyokuwa vizuri. Akatukumbusha tena, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani, kwani hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Hapa kuna mazingatio makubwa sana ndugu zangu Waislamu na wote ambao wamehudhuria, ambao tunaona jinsi gani halali ilivyokuwa inafuatiliwa na shetani kututoa katika halali kutupeleka katika haramu. Pamoja na wingi wa halali na uchache wa vitu vya haramu, lakini bado shetani atakufuata, atakuonyesha kwamba vile ambavyo ni vya halali, yani kutoa katika halali unayofanya, akakuhamasisha uingie katika haramu. Kwa sababu gani? Anajua atakufikisha katika lengo lake la kukutoa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halali ni vitu ambavyo vimehalalishwa, lakini tayyiban, wanachuoni wa Kiislamu wamezungumzia kwa mapana sana. Tayyiban maana yake ni kila kitu kilichokuwa kisafi, kilichokuwa kizuri. Aya nyingine tukiendelea mbele inafasiri zaidi aya hiyo niliyotanguliza. Mwenyezi Mungu anasema yahillu lahum at-tayyibat, Mwenyezi Mungu amehalalishia vitu vizuri, amehalalisha halali, tayyibati, vitu vizuri visivyokuwa vichafu, vilivyotengenezwa vizuri kwa uangalifu wa hali ya juu, na amewaharamishia vitu vichafu.